Kituo cha mafuta cha Shell kwenye barabara ya Lang'ata, gari hili linaingia kununua mafuta, lakini wahudumu wa hapa wanampa ishara kwamba bidhaa hiyo ilikuwa imekwisha. Wa pili anafuata, ila hali ni ile ile. Wakazi wengi wa jiji la Nairobi wakiwa mbioni kutafuta mafuta, bidhaa ambayo sasa imeanza kuwa adimu kufuatia hatua ya wauzaji mafuta wa kujitegemea kugoma baada ya serikali kuanza kutekeleza asilimia 16 ya ushuru kwa bidhaa za mafuta. Katika vituo vingi vya mafuta jijini Nairobi, taswira imekuwa kama hii: foleni ndefu za magari na matokeo yake msongamano wa magari, uhaba wa mafuta ukitokana na mgomo wa wasafirishaji mafuta. Mgomo wa wauzaji mafuta wa kujitegemea uliingia siku yake ya 4 hii leo, na wanasisitiza kwamba hali hiyo itaendelea hadi pale serikali itakapoamua kusitisha utekelezaji wa asilimia 16 ya ushuru kwa bidhaa zote za mafuta.
Hata mkifunga barabara hawezi piga eh?
Katibu katika Wizara ya Mafuta Andrew Kamau alijaribu kuzungumza na wasafirishaji mafuta akitaka wabadilishe msimamo wao.
Watu wawe na elimu vile serikali inataka kufanya. Hakuna kunyanyasa watu, sivyo? Sawa, kama hamtaki kusikiza ni sawa tu.
Ishara tosha, mazungumzo ya hapa yalikuwa yamegonga ukuta wa zege. Wauzaji wa mafuta wana imani kwamba kufuatia shinikizo zilizoko, huenda Rais Uhuru Kenyatta akalazimishwa kutia saini mswada wa fedha wa mwaka 2018 jinsi ulivyo na kuahirisha utekelezaji wa ushuru wa VAT kwa miaka miwili zaidi. Wanasema iwapo watanunua mafuta sasa na hilo litokee, basi hasara ndiyo itakayofuata. Enock Sikolia, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.